Kama mwakilishi wa wafanyikazi hapa Laikipia County, nimestuliwa sana na ripoti ambayo imetolewa na Cabinet Secretary Musalia Mudavadi ya kwamba the government inataka kuondoa hardship allowance kwa walimu na wafanyikazi wa Laikipia. Hiyo ni mambo imetustua sisi kwa sababu lile jambo lilifanya Laikipia iwekwe kwa ile kiwango ya hardship, mahali kuna ugumu sana. Yale mambo ambayo yamefanya Laikipia ikuwe hardship bado iko. Kama ni hali ya usalama, Laikipia usalama hakuna hata sasa. Mwalimu juzi kule Laikipia North alipigwa risasi kichwa, anatibiwa hapa Cottage, bado usalama hauko sawa. Kama ni mambo ya transport na infrastructure, mabarabara bado iko vile ilikuwa, haija improve sana, na ukosefu wa maji na mambo kama yale. So mimi ningetaka kuuliza serikali inapofikiria kuondoa hardship allowance ichunge sana, isiguze Laikipia. Hauwezi ukacompare Laikipia na mtu ako Nyeri, mtu ako kule Kiambu. Hapa sisi tunapigana na bandits kila wakati, na hardship haistahili kuondolewa. Na wale ambao wanaangalia haya mambo ya kuondoa hardship ni watu ambao wamekaa Nairobi. Huwezi kaa Nairobi na ama ukae huko juu au uwe ndiye utasema ati hardship itatolewa hapa Laikipia. Ningeomba mambo ya hardship ya Laikipia isiguzwe na ikue iendelee vile ilivyo hata tukiendelea mbele.